Karibu sana.
CCM oye! Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Wajumbe oye! Na wasanii wetu oye! Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa pia Amiri Jeshi Mkuu wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama chetu Dr. Hussein Mwinyi, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa chama na serikali mliopo, waheshimiwa viongozi wetu wastaafu, waheshimiwa wajumbe wenzangu wa mkutano mkuu, salamu alaikum. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufanya kikao chetu hichi vizuri sana, na tuzidi kumwomba Mola wetu tumalize kikao chetu kwa mafanikio na furaha, na sote turudi nyumbani kwa amani na mafanikio makubwa ya matokeo ya mkutano wetu huu. Aidha, nimshukuru sana mwenyekiti wetu kwa namna ambavyo ameongoza vikao vyetu kuanzia vya kamati kuu, halmashauri kuu na sasa kwenye mkutano wetu mkuu. Anaviendesha vikao hivi kwa murua na kwa umakini mkubwa. Mwenyekiti, asante sana. Na mimi nishukuru kupata nafasi hii ya kusimama mbele yenu ili nieleze kwa ufupi sana sifa za mwenzetu Mzee Stephen Masatu Wasira. Nami nimepata bahati ya kufanya naye kazi mzee huyu kwenye chama na kwenye serikali. Namuelewa vizuri sana. Kwanza namuelewa kwamba ni mzee mwenye uwezo mkubwa wa kujenga hoja. Na hivi leo tuko hapa, rafiki zetu wale wa vyama vingine wanaposikia kwamba mzee Wasira anakuja kuwa makamu mwenyekiti wa CCM, wanajua kwamba hoja sasa inakuja. Na njia pekee, wajumbe, ni kumpa kura kwa 100% ili rafiki zetu wajue sasa jabali la siasa limeingia. Mzee Wasira ni mtu mvumilivu sana, ni mtu mwenye busara kubwa, mtu anayependa umoja na haki. Wakati wote unapokwenda nyumbani kwake utakuta makundi na makundi ya watu wanakwenda kutaka shauri. Kwa hivyo hili lililotokea, ikatokea ilham ya viongozi wetu wakuu kwenye kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa kufikiria jina la mzee Wasira. Maana yake tumeleta jina ambalo ni sifa zote na sura zote za CCM. Mzee huyu ana uwezo wa kutetea chama chetu wakati wote. Amefanya hivyo kabla ya nafasi hii, lakini najua sasa tumempa mori zaidi wa kufanya kazi. Ana uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Umri kwake ni namba tu, lakini wakati wote mzee Wasira yuko harakatini ya kufanya kazi, tena kazi za siasa za kukiimarisha chama chetu. Sina shaka yoyote atafanya vizuri kwenye chama, atafanya vizuri kumsaidia mwenyekiti wetu ili tuondoke na ushindi mkubwa unaokuja ulio mbele yetu. Hapana shaka yoyote, kutokana na uwezo wake na sifa zake za uvumilivu na kukubali kwenda kwa wanachama na wananchi. Mzee Wasira ni mtu anayependa wakati wote kujidokosha, kwenda kwa wenzake, kujua kuna nini. Kwa hivyo chama chetu kimepata kazi mpya ya kuleta mabadiliko makubwa ya maendeleo ya kisiasa ndani ya chama, lakini kuleta mafanikio makubwa ya kukiimarisha ili kuzidi kujenga uwezo mkubwa kwa wananchi wote wa Tanzania. Naamini Mzee Wasira atashirikiana na chama chetu kufanya kazi ambazo zote tungezitegemea azifanye. Hapana shaka yote, kutokana na uvumilivu wake, kutokana na busara zake na umakini wake wa kufanya kazi, atakisaidia sana chama chetu. Kwa hiyo njia pekee ya kuonesha ulimwengu kwamba sote tumemkubali, tumchague Mzee Wasira kwa 100%. Baada ya hapo, nawashukuru ni nyote, nawatakia heri na asanteni sana. Mwenyekiti, nakushukuru sana. Asante sana.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mohamed Abudu kwa maelezo hayo yanayomhusu Mzee Wasira. Sasa ndugu wajumbe, kazi inayofuata ni kuingia kwenye uchaguzi. Na hapa nataka nimpe katibu mkuu aendelee na kazi hii, lakini kabla hapo tuna mapendekezo ya wasimamizi wa uchaguzi na wasaidizi wao. Waheshimiwa wajumbe, kama kawaida yetu tunapokuwa na chaguzi za chama hapa, huwa tuna utamaduni wa kuwachagua maspika wetu kusimamia chaguzi hizi. Kwa hiyo tuna Spika Tulia Ackson, wajumbe wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na Spika Zuberi Maulid wa Baraza la Wawakilishi, wakisaidiwa na mwenyekiti wa UWT ndugu yetu Mary Chatanda. Hawa ndio wasimamizi wa uchaguzi, lakini kuna maafisa na watendaji ambao watakuwa wasaidizi wa wasimamizi wa uchaguzi. Nao ni Dr. Francis Daudi, ni kiongozi katika msaidizi mkuu wa idara ya organization, lakini kuna ndugu Sinbad Mwaga, yeye ni mkuu wa kitengo cha usalama wa maadili, ndugu Alex Paulin, mkuu wa sehemu ya usalama, Alhaji Saadi Kusilawe, mkuu wa kitengo cha uchaguzi, na ndugu Maktuba Haji Hamis, afisa maadili toka Zanzibar. Nawasilisha kwenu na naomba niwahoji kama tumewakubali. Ndugu wajumbe, naomba tena, mmewakubali? Haya, sasa katibu mkuu endelea.